Katiba. Hatujawatoa hawa watu. Hiki kirusi ambacho kinatubagaza na kutuumiza. Leo hata tukasema tupiganie chama itasaidia nini? Leo tunao hao basi tunaowategemea ambao vyama vyao basi tunasema ni chama kikuu cha upinzani kwa mfano. Leo I said nikwambie kitu japo sio kudula, nitakumute kwa sababu usinipangie. Nenda kwa huko kwenye mipango. Kama hapa umeona hakuna mipango, hujaambiwa uje. Simple and clear. Asante, nafikiri umenielewa. Leo hata tukasema eti kuna chama tawala au cha upinzani kikuu ambao viongozi wao wapo, kwa nini wanafanya nini? Na wanapiga kura wao wameuawa, wapiga kura wameuawa na wanawategemea. Mbona sioni wanachokifanya? Wanazungumza wakienda mahakamani, wanazungumza wakienda msibani, wakitokea misiba ndio wamepata platform, wanadai kwa sababu hatu. Kwani umefungwa mdomo? Kwani hao ambao wametekwa akina Soka, akina Mdude, akina nani wao mbona wametekwa? Mbona nyie kwa nini msizungumze kama wao? Kwa hiyo ina maana mnafurahia akina Mdude kutekwa?
Shwari.
Kwa nini hamtoki mkasema lazima hao watu kama wapo?
Uko wapi wewe? Oh, Komani si? Ola, shwari shwari.
Mbona hamwapigania hawa watu? Mbona tupiganie hiyo haki ya hawa watu?
Uko Komani?
Kila siku ni Mdude hatumuoni, Soka hatumuoni, sijui nani hatumuoni.
Oh,
What next? Kama hatumuoni tunafanyaje sasa? Mbinu gani mnaotupa sasa kama viongozi tunaoangalia ambao tunasema kwamba basi tuwape nchi muiongoze?
oh, shwari. Naona
Tupeni basi hizo mbinu. Tunawapataje ndugu zetu waliopotea?
Ah, unapita pita naona.
Tunawapataje ndugu zetu waliokufa, waliopigwa risasi? Alikibao ameuawa mchana kweupe, ameshushwa kwenye basi. Mlifanya nini na vyama vyenu vya siasa? Nonsense. Mlifanya nini?
Oh, sawa. Sasa rudi lini?
Mlifanya nini na vyama vyenu vya siasa?
Sawa sawa.
Na ni wa kwenu tena mnasema ni kiongozi. Sasa ukiambiwa wewe ndio umemuua utakataa?
Mamako
Ukiambiwa wewe ndio umemuua utakataa?
namjua uko hapo nyuma tembea tembea.
Ukiambiwa wewe ndio umemuua, hata CCM akitoka akisema mnauana wenyewe kwa wenyewe, tutakataa? Tutakataaje sasa?
Oh, uswali tarawehe.
Wakati ni kweli kabisa, na kuna mashiko, hizo kauli zina mashiko
Ona, tarawehe uswali.
eh? Hizo zina mashiko kabisa. Sasa kwa nini tusizungumze uhalisia kwamba jamani, kama wewe ni kiongozi, tunajua kiongozi as a leader, wewe ndio kiongozi unatangulia.
Oh, na na uswali na
Hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu vina, kama shehe yuko msikitini, watu wanaingia kwa sababu wanaenda kusikiliza mawaidha, wanapata mawaidha, wanamjua Mwenyezi Mungu.
oh, sijui uko wapi.
Ukienda makanisani, wachungaji wanaingia, maaskofu wanaingia, wanazungumza, wainjilisti wanaingia, na hao wanaoitwa manabii na mitume wanaingia. Tunawasikiliza kwa sababu wana message kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya roho zetu. Tunawasikiliza watupe way forward. Why nyie mama, nyie politician hamtupi way forward?
Namjua sijui vipi alikuwa kuna mchezo mwingine
Watu kila siku hajaanza mo 29 Oktoba 29 siku ilikoanzia mauaji ni kabla watu wanapotea mmoja baada ya mwingine.
wapi sijui
Lissu akapigwa risasi, Mwenyezi Mungu akamponya. Wengine wamepigwa wameuawa.
ile yake ya kitambo.
Sasa kama wamepigwa wameuawa, mbona sioni mkiwa na movement ya kutosha? Kama kweli movement for change, manake sio ya mdomo. Usiniambie eti mioyo itazungumza, mioyo itazungumza. Unatoka kila siku unatupa vimemo hivyo, vimemo vya Twitter vinatusaidia nini?
Sasa huwa
Vina uwezo vya kutoka barabarani vimemo vya Twitter? Misiba ikitokea, yani tunasubiri msiba utokee ndio tuanze kuzungumza kwa habari ya haki. Oh, ni swala la muda. Huo muda ni lini? Huo muda haujafika mpaka leo.
Zamani ameanza.
That's why nasema sitaki siasa, nataka haki, kwa sababu wangekuwa ni watu wapenda haki wasingefanya haya wanaoyafanya, wasingefanya hivi wanavyovifanya. Sasa.
Kwa sababu nyie hamtaki, basi ndio maana unakuta kwamba watu wengi sana mnapenda, mnajifanya mnapenda siasa for nothing. Siasa kwa lipi? Mnachumia tumbo, ndio mnaokomenti hapa chini ujinga. Mimi sitaki influencer. Hata watu 20 wakanisikia hapa ni wazuri sana, watanielewa. Na lazima tuzungumze ukweli.
Ya maji.
Hata watu 20 wanatosha. So lazima uwe nawatumia for nothing. Mnatudanganya kila siku hapa. Hamdi hamtuletei mipango. Watu wanakufa wanaisha, mnatambikia. Nyie hamna tofauti na CCM. Ndio maana hakuna chama chochote Tanzania mpaka tutakapoichukua nchi yetu. Na ndio maana Moi 29 tulikuwa tunataka jeshi lichukue nchi, kwa sababu jeshi linatakiwa lisiingie kwenye siasa. Warioba alisema msiingize vyombo vya dola kwenye siasa kwa sababu vinasimama na wananchi.
Kule chini.
Jeshi lisiingie kwenye siasa.
Wapi kule chini?
Jeshi lisiingie kwenye siasa, lisimame na wananchi ili lilete haki. Mnalidanganya jeshi, ndio maana mmetufanya sisi wajinga.
Wao beki wake.
Watu wanapelekewa pombe za shilingi 500 Messi ili akili zao mzibaganze kwa sababu ya ugumu wa mazoezi na mambo wanaokutana nayo na mizinga na nini. Mnawapelekea pombe za bei rahisi kule, huku raiani zinauzwa ghali kule, mnapeleka bei rahisi ili tu kuwabanganza akili zao. Sasa tumeamka, hamwezi mkatudanganya tena.
Hapa kijua
Mifumo mibovu mlioiweka tunaikataa, ndio kitu tunachosema hapa, hatutaki hivi vyama vyote vilivyozaliwa kwenye mfumo mbovu vyote vivunjwe, tuanze upya upya, tusidanganyane humu, tuanze upya, kwa sababu vyote vimezaliwa kwenye katiba mbovu, kila kitu kibovu.
Mande
Na ndio maana mpaka leo hata watoto wetu watatuuliza hapo kesho, baba ulikuwa unafanya nini? Hivi mimi nitamjibu nini mtoto wangu? Leo tunazaa ndio hao tunaozaa ni marais, tunazaa ndio wabunge, tunazaa hao ndio sio mawaziri, tunazaa hao sio ndio wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Sasa tunawajengea misingi gani? Watakuwa watawala wa namna gani? Alafu ili iweje? Haya ndio ambayo tunayasema. Lazima tuwe wa kweli. Kama hatutakuwa wa kweli, hatutafanya vitu vya maana hata kidogo. Wa binafsi. Dada Juno amezungumza hapa, amezungumza kwa habari ya ubinafsi. Watu ni wabinafsi, wametisha. Watu wanajipenda wenyewe, watu wanataka wajineemeshe wenyewe. Mimi kwa kumalizia, alafu nikabidhi wengine. Mimi na kijana mmoja baada ya yale matukio alipata shida, akapigwa risasi mkoa fulani, mguu unataka kuoza na hawezi kwenda hospitali kwa sababu anajua akienda hospitali atakamatwa kama wenzake ambao wamezikwa wakiwa hai. Kama Zali huyu, Mungu mwacheni huyu. Kama Zali, napita mahali nakuta mtu anaifanyia mkono hivi, ai, kama amekaa chini. Nikasema huyu ana shida gani? Wakati huo ndio tu unatembea kwa kujificha ficha. Ni nini hii nini? Ambia bro, naomba unisaidie. Ambia nini? Namcheki amefunga kitambaa kwenye mguu na tayari ana siku 3 na unataka kuoza. Ni bahati nzuri alikuwa amebeba kibegi, amebeba biskuti, amebeba vitu ambavyo si ni glucose zile si nini, ndio zimemsaidia. Ndio zimemsaidia. Nikamchukua yule kijana, nikamwambia twende. Na ni mtu alikuwa na familia ya watoto wawili. No, ya mtoto mmoja, alafu mwanamke alikuwa mjamzito, lakini alitoka kwa ajili ya nchi yake. Akapigwa risasi ya mguu, akajiburuza, akajificha. Mungu akanipa neema ya kukutana naye. Nikamchukua nikamficha mahali, nikahangaika. Ninabidi uende kwa daktari, unazungumza naye kwa kodi, ndio unakuja kwa kumficha, akahudumiwa. Sasa hivi anasubiri tu mguu. Kila saa ukizungumza analia macho kila wakati, yani kama mtu ambaye ameathirika tayari kisaikolojia, akikumbuka yale aliyokuwa yametokea. Leo tunakuja hapa tunazungumza propaganda.
Tunaleta propaganda kwenye vitu vya kweli, vya haki. Halo, acha tuuane. Acha tuuane. Na tutauana kweli. I swear tutauana kweli. Wala sio masiara, tutauana kweli. Kwa sababu kama hatutasimama kwenye haki, hakuna mtu ambaye anaweza kukubaliana na ujinga unaoendelea. Tutauana kweli. Sasa hivi anatembea, anasubiri mguu, avalishwe mguu abandia, aendelee na maisha. Na nimekuwa nikihudumia hiyo familia. No way. Kwa sababu ndio maana ya neno haki, ndio utajiri tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Ndio utajiri tuliopewa. Huwezi ukaniambia eti wewe ni tajiri, umejilimbikizia mali alafu watu wanaumia, unasema eti wewe ni tajiri. That's why jana wameumia kwenye msiba wa marehemu mtumishi wa Mungu Cardinal. Wameteseka. Mule ndani nafikiri na wengine kama walikuwa na miharo wametaka kujinyea. That's what we say, siasa ni mchezo mchafu. Hata kama siasa ni maisha, lakini sio ya design hiyo. Lazima tuichukue nchi yetu, kila kitu kiwekwe chini, tuitengeneze kwa upya. Sisi tuna uwezo, tuna rasilimali kuliko hata hiyo Amerika. Tuna nafasi kubwa kuliko hata hiyo Amerika, lakini angalia jinsi ambavyo mpaka leo tunaishi. Dar es Salaam mpaka leo ni kichaka. Alafu unakuja hapa unasema nge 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 nge. Acheni haya mambo haya. Bro Abiudi, unataka kuzungumza nini? Au Pisi? Yote Abiudi au Pisi?
Mimi actually niko takuacha kidogo kwa muda, nitarudi baadaye, ila nani yule pale alikuwepo kijana?
Ah, yule yule Msalanji.
Yule Msalanji, Msalanji.
Ndio akawa sema kwamba eti labda mimi sio yule anayemjua yeye, sijui alikuwa anamaanisha nini. Nafikiri anatakiwa aende akajifunze dunia. Mmoja wa watu ambao hawajawahi kubadili misimamo, mmoja wa watu ambao hawajawahi kubadili misimamo kutoka katika nchi yetu ni mimi. Hakuna Abiudi wa mwaka juzi, hakuna Abiudi wa miaka 7, hakuna Abiudi wa miaka 10 iliyopita, hakuna Abiudi wa miaka. Watu wanaonifahamu wanajua sijawahi kubadilisha misimamo. Mimi niko so clear, utawala huu hapa hatutaki, na inabidi tuchukue ili taifa kwa vyovyote vile itakavyowezekana. Ndio Abiudi. Sasa sijui anamzungumzia Abiudi yupi mwingine. Na sasa naposema mimi mwenyewe sisi mambo ya ku, mimi sina vyama, mimi wanasiasa hata mimi siwaamini. Mimi nikiona mtu anapambania haki, ndio maana mimi namheshimu kaka Lissu, si kwa sababu ya Chadema, kwa sababu mimi sio Chadema. Mimi namheshimu kaka Lissu kwa sababu yeye ni mpambania haki na ameonyesha katika maisha yake kwamba yuko tayari ku pay price, lakini anapambania haki.
Samahani moderator, naweza nikaomba kaka Abiudi niongee kidogo afu niendelee na majukumu mengine. Samahani kidogo.
Ya, kwa mimi wewe, mimi nilikuwa ninamaliza ndio nilikuwa nasema kama nitakuja labda masaa mawili yajayo.
Karibu. Ngoja amalizie alafu utaendelea. Hebu ngoja Abiudi amalizie. Endelea Abiudi.
Mimi nachokisema tu ni kwamba hizi mambo politics hata mimi za kijingajinga wasipende. Mimi natakaga watu watu wenye msimamo, watu ambao wanapambania haki, kwa sababu kuna watu wanafanya siasa juu ya maisha ya watu. Jana nilisema, hamkunielewa. Nilisema hivi, wabunge wale pale miaka elfu wakina kaka Lema, niliwahi kuwauliza Lema, ninachukua kama ndugu yangu, walikuwa wanalipwa milioni 12 kwa mwezi, afu wakikaa tu kwenye nani hizi hapa sitting allowance, kila wanapokaa tu wakiingia bungeni wanalipwa 350,000, alafu wakimaliza ubunge wanalipa kiuno mgongo cha milioni 200 C plus na vitu kibao. Niliwaambia wapi wamewahi kusema hapana jamani, this is not fair, mbona walimu wanalipwa 300,000?
Hakuna. Kwa unajikuta kwamba wao wanaridhika wakiwa kule wako vizuri, afu wakuja kupiga porojo. Tunataka tuchukue nchi tuiweke kuwe na uwiano, tuwe na haki itendeke, sio nesi analipwa 300,000, 500,000 afu mbunge analipwa milioni 18. Hapana, hiyo sio haki. Daktari, hakuna daktari analipwa milioni 2, milioni 3 kwa mwezi. Mbunge analipwa milioni 18, na hiyo ni mshahara bado, allowance za sitting allowance vitu kama hivyo na kwenye nani. Kwa no, mimi nasema it's politics, wakati mwingine napoteza ya muda tu. Anyway, nitakuja baadaye, nitaondoka muda, nitaondoka kidogo, nitakuwa na mazungumzo na mgeni mmoja hivi. Nitakuja muda moja masaa 2.
Haya, asante.
Kuhusu habari ya siasa hizi. Ni kweli watu tumeona mara nyingi sana wanasiasa wamekuwa wamefeli, yani kiukweli wamefeli. Ninaongea kabisa, wamefeli 100%, wamefeli 100%. Haijalishi ni wanasiasa wa chama gani, wa Chadema, wa nani, sijui CCM, yani wamefeli. Hakuna mwanasiasa atakayeweza kuikomboa nchi hii, hayupo, kwa sababu hawa wanasiasa wameshakuwa mandumila kuwili tu. Mimi samani sana kwa hii kauli, yani haiwezekani chama kikubwa kinajiita chama kikubwa cha upinzani, platform zake mpaka waongelee kwenye misiba, waongelee sijui wapi, sijui waongelee sijui wapi makanisani, sijui vitu gani huko, yani kwenye event ndio anaenda ndio anapata fursa ya kuongea, alafu mambo yanaenda ovyo ovyo tu kwenye nchi. Nitoe tu mfano mmoja tu, Kenya pale Kenya, kwa majirani wa Kenya pale kulikuwa na mwanasiasa pale alikuwa anaitwa Odinga, ni marehemu sasa hivi anajulikana. Lakini nataka nikwambie jambo moja, sina imani kama mtu kama Odinga angeweza kuwekwa ndani mwaka mzima, ile Odinga awekwe ndani mwaka mzima, alafu shughuli zinaendelea, maisha yanaendelea kama kawaida. Sina uhakika huo bwana Faita, sina uhakika huo kwa Kenya pale. Yaani mtu ambaye au wananchi wake wanamkubali awekwe ndani mwaka mzima, alafu maisha yanaendelea kama kawaida tu. Mimi naungana na wewe kuhusu habari kwamba wanasiasa wameisha feli. Hii nchi sasa hivi haiwezi kukombolewa na wanasiasa tena. Aliyokomboa nchi alikuwa ni Nyerere peke yake basi. Nyerere alipambana, alifanya harakati zake kipindi hicho cha amefanya harakati yake huko, kapambana na wakoloni, nchi ikakombolewa. Baada ya hapo amekuja mtu mwingine ambaye ni CCM, ambaye ni mkoloni mwingine mweusi, CCM, Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakoloni weusi, wanatukandamiza sisi wanavyotaka wao, wanatuburuza wanavyotaka wao, yaani wanataka waongee wao, lakini sisi hatuna haki ya kuongea, ila wao ndio wenye nguvu ya kuongea tu. Wewe ukiongea una haki, wao wakiongea ndio wenye haki. Sasa haya mambo nataka niongee jambo moja. Ninasikika?
Tunakusikia brother na tunakuelewa indeed.
Ah, okay, sawa. Kama nasikika sawa. Ndugu zangu, hasa hivi hakuna habari ya kusema kwamba tusubiri wanasiasa waweze kuokoa mambo haya yanayoendelea haya. Hapa sasa hivi ni mapambano kwa namna yoyote tunavyojua sisi, lakini wanasiasa wamesha feli. Haijalishi mwanasiasa au ni wa chama gani, wamesha feli hao. Hatuwezi kuwasikiliza tena, hatuwezi kuwasikiliza tena. Wanasiasa hao hao wanasema mahakama haziko huru, halafu wanaenda kuomba haki mahakamani. Wewe uliona wapi mambo hayo? Ah, hiyo mahakama kweli haziko huru. Unaendaje kuomba haki mahakama ambayo haina huru, haiko huru, inasikiliza maelekezo eh? Nadhani tumemwona Masaju juzi hapa anasema kabisa wazani kwamba mambo ya kupewa maelekezo sio na nini, maanake tayari kweli maelekezo yapo, wanapewa maelekezo au judiciary, ina maana hawana nguvu, wamefungwa kamba mikono na miguu, hawafurukuti hao.
Bado
Halafu leo hii unaenda kuwaomba haki hao. Haki wanaitoa wapi? Si mpaka wamuulize yule ambaye anatoa maelekezo kwamba bwana, huyo haki tumpe au tusimpe. Wapinzani hao walikuwa akitangazwa mpinzani mpaka mabomu ya Lindime Na anatangazwa mpinzani.
Baridi sasa hivi.
Sasa tuko kwenye nchi ya namna gani?
Kioma umepotea?
Ya, hapo unanisikia?
Yes.
Sasa nitaanza wapi?
Yaani niambie nchi hii ni nani ambaye mwanasiasa alitangazwa ambaye yani ni wa upinzani wa ukweli kweli, yani alitangazwa na mkurugenzi wa halmashauri kwamba bwana yeye kwa
Sasa
Okay. Hebu Kioma ungeshuka kwanza.
Hapo hapo niko hewani vizuri.
Naona kama Sijui kama ni simu au ni mtandao.
Hapo niko sawa, niko sawa hapo.
Haya.
Hakuna ndugu yangu kaka Faita na wengine na kaka Biudi na wengine, hebu niambieni nani mpinzani alitangazwa nchi ya Tanzania ambaye alitangazwa bila mabomu kulindima ni nani? Hakuna. Sasa hapo utasema huko kwenye demokrasia ya aina gani hapo? Alafu bado utasema kwamba wanasiasa wamefaulu, hawa wapinzani sio wamefaulu kupambana na serikali. Hakuna kitu kama hicho. Wanasiasa wameshafeli. Sasa hivi hii jukumu limebaki kwetu sisi wananchi. Yaani swala la wanasiasa hilo tusilifikirie tena, hilo lishafeli, hamna kitu, hakuna kabisa. Sijui umeelewa ndugu yangu?
Nakuelewa vizuri.
Ehe. Sasa hivi kama hii live yetu inavyosema fighter ni kufight kweli kweli. Yaani inabidi, yani si tusemeje, si. Kwa sababu CCM hawezi kutoka madarakani kwa ballot paper. Hilo swala halipo. Halipo kabisa. Smooth politics hazipo kwa CCM. Hawataki siasa la nyepesi nyepesi, hawataki tena hawa. Hawataki kwa sababu katiba hawatoibadilisha.
Nalala.
Juzi wanasema sijui ilani yao imesema sijui katiba inabadilishwa. Hakuna watu wa kubadilisha katiba kama ni Chama cha Mapinduzi. Hawawezi kubadilisha katiba.
Kama vita kuangalia.
Sababu katiba hii ikibadilika maana yake inawaondoa madarakani na wenyewe hawawezi kukubali. Hawawezi kukubali kuondoka madarakani kwa kubadilisha katiba. Hata ingekuwa ni wewe, huwezi kukubali kuondoka madarakani kwa kutengeneza katiba ambayo itakunyonga wewe. Huwezi kukubali. Katiba hii itabadilishwa kwa nguvu za wananchi tu, si kwa nguvu za mwanasiasa yeyote. Hamna sijui cha Tundu Lissu, sijui Samia, sijui nani, hakuna. Hii haiwezi kubadilika. Wananchi wenyewe ndio tuamue kwamba bwana, sasa tunabadilisha katiba sisi kama sisi, sababu hii katiba ambayo inatumika sasa hivi ya mwaka 77 wananchi sisi hatukushirikishwa. Hii walitengeneza wenyewe CCM mwaka 77 baada walivyovunja sijui tano zile, wakaunganisha sijui nini ASP na tano, wakavunja wakaleta CCM, wakatengeneza katiba yao chini ya Nyerere na Adam Sapi Mkwawa ndiye alikuwa spika wa bunge. Wakabadilisha hiyo katiba, wakaweka hapo vipengele vingi vya kwa defense wao, na ndio maana vipengele vingi ukiviangalia vina defense wao, sio kwa ajili ya mwananchi. Mwananchi amewekewa sheria ya uhaini kwamba akikosoa serikali atapewa treason case, akifanya nini atapewa treason case. Na wakasema bwana, hii kesi, hii hukumu, hii kesi iwe ndo kubwa kuliko zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu walijua kabisa kwamba hii ndio itakayoweza kuwakomesha watu ambao watakuwa wanaikosoa hiyo serikali. Kwa hiyo katiba haiwezi kubadilishwa bila sisi wananchi kuwa wamoja. Zitaundwa tume nyingi sana za kukusanya maoni ya katiba, lakini haziwezi kufaulu kwa sababu CCM hawakubali kutoka. Kwa mfano, umemsikia yule kijana wa UV CCM alikuwa anahojiwa na Odemba, anasema CCM itatawala milele. Jeuri hizo zote anazipata kwa sababu wananchi hawajaamka. Ndio maana majeuri yote ya kuongea shombo kama hizo wanakuwa nayo. Anaongea tena kwa confidence kabisa kwamba CCM itatawala milele. Yaani maana yake kwamba anaweza akaja Yesu akaja Muhammad wakaondoka, CCM ipo inaendelea kutawala tu. Kwa sababu hizo jeuri zote sisi wananchi ndio tunaowapa hizo jeuri hao CCM. Wamekuwa ni majeuri kwa sababu sisi wananchi tumelala. Tungekuwa hatujalala wasingekuwa majeuri hawa. Lazima wangenyoka tu. Nadhani mmeona vijana walivyoamua kutoka tarehe 29, CCM mwenyewe hawakuamini kilichotokea, na mpaka sasa hivi hawaamini wote, mpaka watu wa mifumo wa watii si wa wapi hawaamini kwamba kwa nini imekuwa hivyo, hawakuamini kabisa.
Lakini kwa sababu watu tayari walichoshwa, watu wamechoshwa na matendo yanayoendelea ya ovyo. Yaani wamechoshwa kabisa watu. Sasa haya matendo yale yanasababisha watu wachoke, wamefikia the point of no return. Ina maana kwamba yani uwezo wa kufikiri tena ushaisha. Watu sasa hivi wanaamua lolote liwalo na liwe. Mimi naomba niishie hapo kwanza, nitarudi baadaye.
Asante sana Kiuma, asante sana Kiuma. Na nizungumze tu ukweli kwamba tunapaswa tufikiri kwa kina. Watu wengi tumekuwa na tabia ya kufikiri kidogo na kufuata mkumbo. Ukisikia kitu fulani wewe unakifuata, sijui tuende huku unaenda, yani hakuna ile positive thinking, kuwaza chanya, kufikiri chanya, kukaa kutathimini, kwa sababu kitu chochote kile kinahitaji tathmini. Sasa tunapiga tathmini kwamba vyama vyote vya siasa vilivyoko Tanzania vyote vinategemea katiba hii mbovu, na sasa hivi imebakia tu kama wanatoa tu vimemo kwenye mitandao huko X huko wapi, ni vimemo tu, vimemo tu, vimemo tu. Hivyo vimemo havitabadilisha katiba. Kama tuliwaamini kwamba nyie tunawaamini kama viongozi kweli wa upinzani, kwa nini mnasubiri kwenye majukwaa ya misiba, majukwaa eti mahakama? Mahakama ipi inayomtesa Lissu mpenda haki? Mahakama ipi ambayo kweli namtesa mtu ambaye kila mtu anajua kwamba huyu yuko right hand side, yuko right hand side kabisa, na huyu anatetea haki kweli, hata kama yuko kwenye chama kimoja cha siasa, lakini ukiangalia ni mtu ambao kweli anazungumza haki. Na kweli tuzungumze, Mwenyezi Mungu ni wa haki, Mwenyezi Mungu ni wa kweli. Na sasa hivi tuko mwezi mtukufu, tuko kwenye Kwaresma. Mwenyezi Mungu ni wa kweli. Leo huu hapa hatujaungana, tunagawanyika eti kwa sababu fulani si yuko, fulani si yupo. Kwa nini tunakuwa na tabia za namna hii? Kwa nini tunatakuwa na tabia za kipuuzi namna hii? Kwa sababu eti fulani yuko vizuri, fulani yuko vizuri, fulani si, yani tunafuata tu mkumbo. Kwa nini tusisimame kwenye haki? Okay, iko hivi. Naomba tusimame katika kweli. Nitakupa pisi uzungumze. Namuona dada Juno amekuja hapa. Kama dada Juno mwanzo alizungumza kwamba shida ni ubinafsi. Kweli hawa viongozi wa kisiasa, mimi ukiniuliza mimi kwa wazo langu, hivi vyama vyote tuvipruni, vyote vipruniwe. Alafu basi kama ni wa kweli, hebu watoke basi fronti. Wasiseme kwamba eti mtu akitoka mahakamani ndo chombo cha habari kinakuja mapaparazi. Yani wewe kiongozi unayekutegemea kisiasa unategemea upaparazi. Kwamba okay, unasemaje? Niseme nini mimi? Ingekuwa ni hapo hapo jamani, kama ni kufa acha tufe, kwa sababu watu hatuogopi kufa. Jamani, tumezaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Na Wakristo wanajua, wanasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuishi tunamwishilia Kristo, kufa kwetu ni faida, kwa sababu hakuna atakayeishi kama jiwe, wote tutakufa. Lakini unakufa kwenye lipi? Unakufa kwenye propaganda au unakufa kwenye kupigania haki? Kama mtu unakufa kwenye kupigania haki, umekufa vizuri, umekufa vizuri, tena umekufa vizuri kweli kweli. Sasa mimi ninaomba, hebu tuzungumze ukweli, tusibebwe na upepo wa wanasiasa, wala wanasiasa msiingilie huku, hebu kaeni mtulie, ili kama vile watu walivyotoka ile tarehe 29, basi watu hao hao wananchi waachieni wafanye wanachokitaka, msiwaingilie, kwa sababu mnahisi kwamba kuna chama kipya kitazalishwa. Kwani vyama vipya si kila siku vinazalishwa? Si kila siku vipo? Sasa unaogopa nini? Mbona nyie mnahama chama hiki, mara leo unakuta yuko Chauma, leo unamkuta yuko huku, mara leo yuko CCM, mara ametoka CCM, mara ameenda sijui kwa nani, sijui ameenda. Tulikuwa na kina Zitto Kabwe, tuliwaamini watu, tulikuwa tunasema yes, great thinker. Leo yuko wapi?
Tulikuwa sijui akina nani, leo yuko wapi? Leo tulikuwa na mzee wangu huyu Dr. Slaa, I don't know why, na alikuwa ni padri mpenda haki, lakini akapenda tumbo. Mara amekuwa balozi, ametoka hapo sasa amerudi huku anataka kuzungumzia haki, wakati tayari ameshapata pensheni yake na mshahara wake wa kibalozi, alafu na watu wamekufa juzi. Sijawahi kusikia aliyetoka hata mmoja aliyesema ninauza maybe labda ninauza gari yangu hii, alafu hawa watu waliopata shida ninaenda kuwasaidia kwa sababu ndio wapiga kura wangu. Unataka utegemee VX, utembelee VX eh? Mimi kuna watu fulani wanaharakati, mmoja akazungumza akasema, mimi nawaita hao wanajiita wanaharakati, akasema yani mimi tukichukua, mimi lengo langu niwe mbunge, tukichukua nchi mimi nakuwa mbunge, tukichukua nchi aseme mimi lazima nipambane niwe waziri, tukichukua nchi. Yani akili za kijinga, yani wanasema, yani wanazungumza azifu kuchukua nchi ni sawa na kuamka na kulala, au kama vile alivyokula alafu baadaye anaenda chooni. Ndio mawazo ya watu tulio nao, ndio mawazo ya vijana wa Kitanzania eh? Yani ndio vitu ambavyo tunavyovitazama. Sasa unachukua alafu uwe mbunge kwenye lipi? Uwe waziri kwenye lipi? Kama hao wenyewe walioko hapo hatuwataki na tunaona kwamba wanaenda vibaya, wewe unakuwa kwenye nchi ipi na kwenye uongozi upi? Badala ya kusema jamani, tuache siasa, tuweke chini, twende fronti, twende fronti, watu watoke, watu waandamane. Leo mnajifanya tunajikusanya eti huko Discord tunajikusanya, tunazungumza kwa siri. Siri ipi? Mitandao hii ina siri gani? Leo tunaijua Discord ya miaka ya tangu mwaka 2000 ndio leo tunaijua hapa. Alafu tunataka kuona kwamba ndio tunazungumza. Si siasa tu hizi. Ni siasa tu hizi mnazifanya. Acheni siasa, turudi kwenye haki. Leo watu wanagawana, namuona hata Chununu, yani mdogo wangu Chununu. Sikujua kwamba una akili ya kipuuzi namna hii. Sikukujua. Nilifikiri ni mtu, kumbe naona akili ya kipuuzi kiasi hiki. Surely. Yaani na wewe ndio unataka ati tuchukue nchi kwa design hii, kwa akili yako ya namna hii. Mnataka kuona kwamba nyie ndio mna haki kuliko sisi tunaosimama hapa na kuzungumza? Mnataka kuona mawazo yenu ndio ya muhimu sana kuliko watu wengine? Acheni mambo ya kijinga. Acheni ujinga. Mnajua nini? Sasa mmefanya nini kwa huo ujuaji wenu? Tangu tumepata uhuru, tangu hivyo vyama vya upinzani vimeanza, mmefanya nini? Leteni mlichokifanya. Ni kupiga kelele kila siku. Juzi watu wamekufa, watu wamepoteza ndugu zao, watu wamepoteza kila kitu. Acheni, na tutazungumza na hatutanyamaza mpaka mtaacha huo upumbavu wenu mnaofanya huko. Hakuna cha maana mnachokifanya. Yaani hata tukanyamaza hapa. Niko hapa nimekaa. Halo, niko hapa nimekaa. Mkichukua hiyo nchi, mkimtoa huyo hapa madarakani, niko hapa nimekaa kwa upumbavu mnaofanya. Kwa hizi harakati zenu za kipuuzi mnazozifanya. Acheni, turudi kwenye haki, turudi kwenye ukweli, tuungane, tuwe kitu kimoja, tuzungumze lugha moja. Tunashindwa, wenzetu kuwa wanazungumza lugha moja, hata kama wamegawanyika gawanyika, lakini wakifika kwenye eneo la haki, lugha ni moja, mrengo ni mmoja, mrengo ni mmoja, tuzungumze lugha moja. Sasa leo hapa eti tuna mtu block huyo, shusha huyo, sededede, pepe pepe, alafu iweje? Mkiachiwa nyie mtaikomboa hiyo nchi eh? Mkiachiwa na yes, wewe unafikiri sifanyi? Unafikiri napiga tu kelele hapa? Uliza wanaojua, uliza wanaonijua. Si uzungumze, si wako hapa Discord na wengine tunaonana. Si ulize kwamba tunafanya nini. Wewe unafikiri naongea tu hapa kama mjinga? Siongei tu kama mjinga. Nazungumza kwa sababu najua nini ninachokifanya. Nazungumza kwa sababu najua huku chini nini ninachokifanya. Wewe umeshawahi kuhudumia hata mtu mmoja aliyeumia Mo 29? Ulishawahi kwenda hata kwa mtu mmoja aliyepoteza mtu ukaenda ukamsaidia? Unataka uone ili kusaidie nini? Wewe mbona mnaenda huko Discord? Tuonyeshe nini basi mnachokifanya huko Discord. Mnajifanya wote tunazungumza, mnazungumza nini? Eh? Mnazungumza nini? Sasa imagine leo nilikuwa nazungumza kwa hao watu walioko mahakamani. Yule dada watu Tumaini, mpaka mimi jina, mimi sasa nikupe evidence, mpaka nimeenda mpaka mahakamani nimejua jina Tumaini. Nendeni mahakamani mkamuone Tumaini.
Mwanamke anateseka, amepewa kesi mbili, kesi ya uhaini na kesi ya silaha. Mnakuja huku mnapiga kelele. Wale wanaume nane ambao wana kesi za uhaini kwa ajili ya juzi tu hii hapa tarehe 29, mmewasaidia nini? Mmeenda mmesaidia nini? Au wanasiasa wenu wameenda wakawasaidia? Kwa nini wasiuze hao magari yao, wasiuze nyumba zao, waseme hivi, tunataka tutende haki, nitauza nyumba nihakikishe nimewekea mdhamana? Mnachanga hela huku mtandaoni, mnakula tu. Watu wetu mna akili, 100,000, milioni 1 inawatenganisha, milioni 5 inawatenganisha, alafu mnasema mna vision. Vision for what? Jinga mtupu, hamjui pesa, hamjui maisha, hamjui chochote. Watu wameumia, watu wameteseka, hamjui ground watu wanavyoteseka, watu wameumia. Na hao watu hao ndio mnasema ni wapiga kura wenu, alafu mmewasaidia nini? Nani aliyeenda huko akaja na ushuhuda, akaja hapa kwenye live akasema nimeenda mahakamani kamkuta fulani na fulani? Hakuna hata mmoja. Nani amemsaidia hata mmoja aliyekuwa kilema akasema nimeuza cha kwangu, nimeacha kula nikampa mtu akasaidika? Nani? Watu wana maumivu, watu wameuawa, watu wameteseka, watu ni vilema, watu ni langra. Unakuta mtu anakuja hapa anajifanya tena yeye aliuawa, aliteseka, alifanya hivi, aliumia. Waongo wakubwa nyie, mliumia wapi? Leo ukimwangalia hana chochote. Mi mpaka na majina nawajua. Mnaofanya upumbavu, time will tell. Karibu Peace. Peace, uko karibu? You know. You know? Tuacheni hizi biashara ambayo tunadanganyana.
Kusikia mimi naomba nipe kama dakika 20.